Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Prophet Christian Komba. Roho wa Mungu amenituma nikuletee maono haya ya ajabu ambayo yanaweza kasimama kama onyo kwa Watanzania. Ilikuwa ni tarehe 31 siku ya Ijumaa saa 8 usiku, nikiwa kwenye maombi kwenye chumba changu cha maombi nyumbani. Roho wa Mungu alinihamisha katika ulimwengu wa roho, nikajikuta niko sehemu kama kwenye jangwa, jangwani. Nimekaa peke yangu, hakuna nyumba, hakuna mti, hakuna yoyote. Nikaanza kujiuliza nafanya nini jangwani. Ghafla mbele yangu akatokea mtoto wa kiume mwenye umri kuanzia miaka 5 hadi 7, akiwa amevaa t-shirt yenye rangi za alama za bendera ya Tanzania, suruali nyeusi, viatu vyeusi. Alipendeza sana. Mkono wake wa kushoto alikuwa ameshika jiwe la dhahabu na burungutu la pesa za Kitanzania. Mkono wake wa kulia akawa ameshika chakula, anatembea kwenye ile barabara ya jangwani. Ghafla wakatokea watu na kuanza kudokoa vile vitu ambavyo yule mtoto alikuwa navyo. Wengine wanadokoa, wanavunja jiwe, wengine wanavuta noti alikuwa ameshika, wengine wanadokoa kile chakula. Kwa kila mtu akawa anadokoa cha kwake, wengine wanamvua viatu, wanamvua suruali. Mtoto akaanza kulia kwa uchungu sana. Nikisema analia kwa uchungu, alikuwa analia mpaka kwikwi, yani analia mpaka sauti haitoki, kwa uchungu sana. Baada ya kulia, nikawa najifikiria namsaidiaje. Wale watu ni wengi sana wamemzunguka, nisingeweza kwenda kupambana nao wote peke yangu. Ghafla nikashangaa akatokea mtu. Sijawahi ona mtu kama yule tangu nizaliwe. Ni mkubwa sana. Nikisema ni mkubwa namaanisha urefu wangu mimi haufikii hata nusu ya mguu wake. Ni mrefu sana, mnene sana. Alipofika pale aliwasukumiza wale watoto, wale watu walikuwa wamemzunguka yule mtoto, kisha akamuinua yule kijana wa kiume aliyevaa t-shirt yenye bendera ya Tanzania, akamuinua juu, akanigeukia, akaniambia, waambie hao mimi nimeichukua rasmi Tanzania na Tanzania ipo kwenye mikono yangu. Kisha nikajiona nimerudi kwenye chumba changu cha maombi. Niliogopa sana kuona yule mtu akiongea kwa sauti aliyoniongelesha. Ilinilazimu nianze maombi usiku ule ule wa kuomba toba na rehema juu ya nchi ya Tanzania na kuiombea Tanzania kwa machozi. Ukizingatia kipindi kile au siku hizo ndo siku ambazo Tanzania tupo kama kwenye lockdown, tulikuwa tu ndani, haturuhusiwi kutoka kufanya chochote. Kwa niliomba toba sana. Asubuhi yake wakati ninalia na toba, Roho wa Mungu akaanza kunisemesha, akaniambia maneno yafuatayo: kinachoendelea Tanzania sio vita za kisiasa, sio maswala ya nani anataka nini. Kinachoendelea Tanzania ni vita ya kiroho. Ufalme wa giza unaamua kuichanganya Tanzania ili kupandikiza vitu vyao. Kwa ufalme wa giza umewaandaa baadhi ya watu wake wanaoamini katika giza na kuwapandikiza wao waje wasababishe sisi kwa sisi wa Tanzania tupigane, tumwage damu, ili wao wadokoe baraka ambazo Mungu ameziachilia katika nchi yetu. Roho wa Mungu akaniambia, wako baadhi ya watumishi wa Mungu ambao hamjawasikia wakisema chochote, hamjawasikia wakiongea chochote, kwa sababu Mungu Amewafunga midomo, watumie midomo yao kwenye kuomba na sio kusema chochote. Niliwaona baadhi ya watumishi wa Mungu ambao sidhani kama ni sawa kuwasema hapa, wakiomba. Baada ya pale nilishtuka kwa machozi, nikasema kumbe hii ni ajenda ya watu fulani fulani ambao wamepandikizwa kuweza kuiharibu Tanzania. Na ndio maana yule mtu aliponitokea aliniambia kwa hasira kwamba Tanzania ipo kwenye mikono yake. Ninajua wazee wetu wa imani, ninachokiongea na nielewa zaidi. Wa Tanzania, serikali ya Tanzania, viongozi wa Tanzania, kwa heshima na taadhima, ninaomba nitoe ushauri kwenu. Yawezekana kiumri nikawa mdogo sana, huduma yangu ikawa ndogo sana, wanaonijua wakawa wachache sana, ila naomba nitoe ushauri katika makundi haya matatu. Kundi la kwanza nitashauri watumishi wa Mungu. Kundi la pili nitashauri viongozi. Kundi la tatu nitashauri wananchi. Naanza na watumishi wa Mungu. Watumishi wenzangu, baba zangu, mama zangu katika imani, kaka zangu, dada zangu katika imani. Kipindi hiki watumishi wa Mungu tunatakiwa kufanya mambo makuu mawili. Moja, kuwaganga moyo, kuwafariji, kuwatembelea wote waliokutana matatizo kwenye kipindi hiki cha mchafuko uliotokea. Tuwatafute, tuwatie moyo. Tuwatafute, tuwasaidie kwa kadri tuwezavyo, na tuombe nao Mungu aigange mioyo yao. Jambo la pili, watumishi wa Mungu, ni wakati wa kuacha magari yetu, ni wakati wa kuacha simu zetu, tuvae magunia, tuombe toba kwa ajili ya Tanzania. Damu iliyomwagika inalia ardhini. Tuombe toba ili Mungu aibadilishe Tanzania, sio kwa ghadhabu. Ghadhabu ya Mungu hakuna atakayeweza kuivumilia. Huo ni ushauri kwa watumishi wa Mungu. Tuombe toba na rehema, tuiombee Tanzania. Mungu aibadilishe Tanzania, sio kwa ghadhabu yake. Ushauri kwa viongozi. Naomba niwashauri viongozi wote, viongozi walio madarakani na wasio madarakani, walioshinda kwenye uchaguzi huu na hata ambao hawajashinda kwenye uchaguzi huu. Amani ni bora kuliko vita. Ninashauri kaeni mezani. Watanzania ni familia ya baba mmoja, na wanafamilia hugombaniana ndani. Kaeni mezani mzungumze, toeni madukuduku yenu, muongee kama familia. Mkiona nyinyi kwa nyinyi hamuelewani, watafuteni wazee. Wazee wakishindwa kuwafanya muelewane, basi iteni nyumba za jirani iwasaidie. Amani ni bora kuliko vita. Huo ni ushauri kwa viongozi wote, bila kujali walio madarakani na hata ambao hawako madarakani. Ushauri wangu wa tatu unaendea kwa ndugu zangu Watanzania wenzangu.
Moyo wangu unamwagika machozi, hata kama mbele ya macho yako wayaona macho yangu ni makavu. Nimepoteza majirani, nimepoteza marafiki, baadhi ya watumishi wenzangu waliokuwa na ndoto ya kuihubiri Injili, ila wamepoteza maisha. Walio wazima hawana viungo, ambao wana viungo biashara zao zimeharibika. Wote wanalia. Ardhi ya Tanzania imekunywa damu, ardhi ya Tanzania imekunywa machozi. Watanzania wenzangu, ninalia na nyinyi, ninaomboleza na nyinyi, ila naomba niwaambie, ninajua haki isipopatikana kwa amani, watu wataitafuta kwa shari. Lakini naomba niwaambie Watanzania, kwa kuwa Mungu ameinyanyua Tanzania kwa mikono yake, Tanzania ya ndoto yetu imefika. Tanzania ya ndoto yetu imekaribia. Naomba tuendelee kuomba, tuendelee kuwa wavumilivu. Kwa sisi tuliookoka, uvumilivu, utu wema, upendo ni tunda la Roho. Huo ni unabii wangu. Mungu wagange mioyo wa Tanzania. Mungu wakumbuke yatima wote ambao wazazi wao wameondoka katika mchafuko huu. Mungu wakumbuke wanawake wote walioachwa wajane kwa sababu waume zao wamekufa katika mchafuko huu. Mungu watie moyo wanaume ambao wake zao, watoto zao wamepotea katika mchafuko huu. Mungu bariki Tanzania. Mungu bariki Tanzania. Mungu bariki Afrika. Asante kwa kunisikiliza.